Ni moja kwa moja kutoka Arusha na ni mwendelezo wa ziara za katibu wa NEC uenezi, mafunzo na itikadi wa CCM Paul Makonda. Mapokezi yake hapa katika mkoa wa Arusha yamekuwa ni ya aina yake kwa sababu alibebwa kwenye chombo hichi na dereva ambaye amekuwa akiendesha ndiye ambaye amezua gumzo kwa watu wengi, Bwana Muhammad ambaye yeye ni mlemavu wa mguu. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu atuambie jinsi ambavyo amejisikia. Bana, umejisikia vipi kwanza chombo chako hichi kutumika kumbeba katibu wa uenezi, itikadi, mafunzo na NEC wa CCM Paul Makonda?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii siku ya leo ya kumbeba mwenezi Mheshimiwa Makonda. Nimepata faraja kubwa sana ndani ya moyo wangu, na mpaka sasa hivi nilivyokaa hapa siamini, maana imekuwa kama surprise kwenye macho yangu.
Ilikuwa vipi mpaka ukapata hiyo nafasi? Naona unaongea kwa hisia kali, machozi yakiwa yanakulengalenga. Ilikuwa vipi mpaka ukapata hiyo nafasi?
Nilikuwa katika shughuli zangu leo. Mimi kwanza ni kada wa CCM, nilisikia Mheshimiwa Makonda anakuja, lakini kutokana na shughuli zangu nilikuwa busy kidogo. Lakini wakati nimefika maeneo ya Philips pale kwenye ile jengo refu, nikaa nimefika pale nikapaki, nimeshusha abiria wangu, nikasema nisalimie viongozi. Baada ya kusalimia viongozi pale, viongozi wakasema leo Mheshimiwa mwenezi anapenda kukaa kwenye chombo hichi. Kwa hiyo mimi nikajua ni utani. Mwisho wa siku kadri saa zilivyokuwa zinaendelea kwenda, mwenezi wakati anakaribia kufika, nikaona serious paka anateremka kwenye gari lake, anaamua kuja kupaki hapa.
Na hakuna chochote ambacho umezungumza naye wakati unamwendesha? Hakuna stori zozote mbili tatu ambazo mlikuwa mnapiga pengine?
Kiukweli wakati ameingia amekaa hapa nilipatwa na mshangao. Kwa hiyo sikuweza kuongea naye chochote mpaka alivyoteremka ndio nikatamani kumwambia neno, kwa sababu niliambiwa, nilikuwa makini. Unajua unapomuendesha kiongozi natakiwa uwe makini. Nilikuwa makini na barabara, kwa hiyo sikutaka kumwambia yale yaliyokuwa moyoni kwangu, nikaona kama vile nitapoteza umakini. Lakini nimefurahi pia Wasafi kuja mbele yangu. Natamani kutoa kile ambacho nilikuwa nataka nimwambie.
Na huu ndo muda sasa anakutazama pale kutokea kwenye Wasafi TV. Una lipi la kumwambia katibu wa NEC itikadi, mafunzo na uenezi wa CCM Paul Makonda?
Kiukweli mimi kilio changu kikubwa, mimi ni kada wa CCM wa siku nyingi na nategemewa, naishi nyumbani na mama yangu mzazi na mke wangu na watoto wangu wawili, na pia kuna mtoto wa kaka yangu, na chombo hichi ndio kinafanya niweze kuisaidia ile familia, lakini kimekuwa ni chombo ambacho saa nyingine kinaharibika, kiko hivi. Lakini kiukweli leo ningefurahi sana kama ningeweza kupatiwa tu chombo kama bajaji, ingekuwa yani sijui ningesema nini mbele ya Mheshimiwa mwenezi.
Hii ina muda gani tangu unaitumia?
Hii nilipata 2016.
2016 mpaka leo, kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama miaka 7 hivi amepata chombo hichi, lakini mara baada ya mapokezi haya anamuomba Mheshimiwa Paul Makonda kama inawezekana basi apate bajaji, na ameeleza pia majukumu ambayo anayo kwa usikivu alionao Paul Makonda na matendo ambayo ameyafanya huko tulipotoka, kuanzia Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Kilimanjaro, kwa watu wenye mahitaji maalum. Naamini hili swala litafika na naamini atalisikia na mambo yatakwenda vizuri. Chochote cha mwisho cha kuambia Watanzania?
Chochote cha mwisho cha kuambia Watanzania, mimi na shukuru leo najisikia faraja, nimembeba Mheshimiwa Makonda na ni mtu ambaye ana mapenzi na watu. Toka barabarani nimembeba, siamini barabara zote, ukiangalia Mount Meru Hoteli, kuja Sanawari, Mataa kukata kona, kuja Mount Meru Hospitali, ni watu wengi wamekuwa wakipaki magari na kumpungia mkono na kumshangilia. Inaonekana ni mtu ambao Watanzania wanamkubali sana, na nikiwemo na mimi mwenyewe.
Ni rekodi ambayo ametengeneza ndugu Mohamed ya kumbeba katibu wa NEC itikadi, siasa, uenezi na mafunzo wa CCM ndugu Paul Makonda. Hebu na sisi tuondoke sasa tuelekee katika viwanja vya Kilombero. Kama ambavyo unaona ni mtu ambaye yuko makini. Mtazame jinsi ambavyo anaendesha. Ni pikipiki ambayo ina takriban imenunuliwa mwaka 2016 na kilio chake kikubwa ni kuomba kununuliwa pikipiki hii. Sisi sasa hivi tunaondoka na tunaelekea katika viwanja vya Kilombero ambapo pale unakwenda kufanyika mkutano wa hadhara. Mengi tunayatarajia, hasa ukizingatia aina ya siasa za Arusha. Naitwa Zungu, hii ni moja kwa moja kutoka Arusha. Hapa ni Wasafi Media. Kazi yetu ni kuhakikisha hupitwi na lolote linaloendelea katika ziara za mwenezi.